Watoto wake wanapotaabika, wanapokuwa wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali vya mwovu shetani, anasema Bwana huwafungua, Bwana husikia vilio vyao, husikia maombi yao na ushuka kuwafungua watoto wake. Bwana apewe sifa.
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Leo tutaongea na Bwana na Bwana atasikia.
Nitakwenda niwaite na wengine, niwaonyeshe uzuri wa Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwema, jina lako lipewe sifa tena wakati huu. Saa imefika tunapohitaji kusikia ukiongea nasi. Mimi ni nani hata niongee na hawa watakatifu wako? Bwana, wewe iliyekupendeza jambo hili kubwa lifanyike hivi, nitegemeze na unitumie kama chombo unene na watu wako. Wajua mahitaji yao, wajua shida zao, wajua ni neno lipi wanalolihitaji kukidhi mahitaji ya mioyo yao. Wapatie kwa utukufu wa jina lako. Malaika wako waendelee kuharibu kazi za muovu. Roho Mtakatifu akigusa na kuongea kila nafsi, ili tunapokuabudu tukuabudu katika roho na kweli. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen. Na leo natamani tu tuweze kutafakari mambo kadha wa kadha tunapokuwa tukihitimisha sikukuu hii ya vibanda. Na somo linasema nitakuandama kote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimependezwa na popote na Yesu. Popote na Yesu nitakwenda, hasa katika wimbo wetu ambao tumeendelea kuimba kwa muda wa wiki nzima, wimbo nambari 138 unaosema nitakuandama kote. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa asubuhi ya leo nikitafakari juu ya pambano hili ambalo kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 linaeleza namna ambavyo vita ilitokea mbinguni. Mikaeli akiwa na malaika zake, malaika waaminifu, watiifu kwake, na joka ambaye ni shetani, na yeye akiwa ameteka nyara baadhi ya malaika ambao walikubaliana naye, wakapambana. Vita ikapambanwa kweli kweli, na joka akashindwa, akatupwa hapa chini duniani. Na ukisoma katika ile aya ya 17 ya sura hiyo ya Ufunuo 12, inaeleza joka anavyoshushwa duniani, mwenye ghadhabu nyingi, amejaa hasira na chuki, anakuja pambane na huyo mwanamke, hilo kanisa la hao wanaosema ni Wakristo, wanaosema wataandamana na Kristo kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote. Shetani anashuka akilijua hilo kwamba wapo hapo duniani. Japokuwa nimehubiri, nimefanya mambo yangu kadha wa kadha, wengi wao wamenikubali, lakini wapo wengine ambao bado ni watimilifu kwa Bwana wao, ni wakamilifu kwa Bwana wao. Kazi yangu ni juu ya hao. Hayo ndiyo nayotamani tuyatafakari mchana wa leo, kama ambavyo tumeendelea kuimba wimbo nambari 138 kwamba nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nitaandama. Ni swali ninaloendelea kujiuliza na kukuuliza wewe pia. Je, ni kweli Kristo ndiye anayekuongoza sasa ama ni nani? Wakati huu tunapoenda kufunga sikukuu hii ya vibanda, ni nani anayeongoza maisha yako? Na ni kweli umeendelea kumwandama kote?
Unapoenda kazini, katika biashara, nyumbani, unaposafiri, kama tulivyoangalia yule mzee wa watu ambaye yeye aliposafiri anapewa pombe, anakataa, anasema la, anayeniongoza aniongozi katika pombe. Ni swali la kujiuliza juu yako wewe. Lakini aya ya pili anaposema njia ijapoparuza kwa miiba na fujo, barabara yako inapoparuza, ile uliyokuwa umeipita nzuri kabisa, ikiwa imekaa vizuri ya Ukristo, mwanzoni ulipoamini, wengine yumkini waliamini kutoka kwa wazazi wao Ukristo ama imani hii wameirithi kutoka kwa wazazi, na mambo yalienda vizuri. Lakini walipozidi kukua, shetani akaparuza barabara. Barabara iliyokuwa nzuri ya rami ikaharibiwa, rami ikaondolewa, ikawa rough road, ikawa barabara yenye milima na mabonde, barabara mbaya. Yumkini ni wakati wa ndoa, wakati wa kazi alipofukuzwa kazi, au biashara ilipokufa. Swali ninaloliuliza mchana wa leo, je, njia ilipoparuza ulizidi kumwandama? Lakini kwa wale wengine ambao njia mwanzoni ilikuwa ni mbaya kabisa, Ukristo mliupata kwa gharama kubwa, wengine kwa viboko, wengine kwa taabu na dhiki na shida, kama mimi nilivyoupata. Je, baada ya kuwa barabara imekaa vizuri, imekuwa ni kama lami nzuri, je, bado uliendelea kumwandama Kristo? Tunaposoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo, kama kuna mtu mmoja ambaye anajua kusoma, mnaweza mkampa maiki, ambaye alijifunza somo la kusoma vizuri. Maana tuna watu leo kusoma wana vigugumizi visivyo na sababu kwenye kusoma. Kama yupo wa namna hiyo, anyoshe mkono apewe maiki. Ni mwepesi na anajua kusoma kwa vituo, kwa katika utaratibu wote wa kusoma. Na natamani sana tuwe naye anisaidie haraka haraka ili tuwahi kuhitimisha. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo, Mathayo huyu hajafika. Mathayo sura ya 16 aya 24 anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kunionea nafsi, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anawageukia wanafunzi wake alipoangalia katika safari ya kwenda mbinguni, akagundua wapo watu wanaomfuata kimasiara siara. Wanamfuata lakini hawajajua hii barabara wanayoifuata ni barabara iliyokaa mkao gani. Alipowatazama wengine wamekuja wanahitaji utajiri, wanahitaji vyeo, wanahitaji heshima, wanahitaji kupendwa, wanahitaji kuheshimiwa. Alipowatazama vizuri, akawageukia, akawaambia, sikilizeni, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake, aubebe msalaba wake. Na tena anapofanya tukio hilo asidhani amemaliza. Akishaubeba msalaba wake, anapaswa aikane nafsi yake, aichukie nafsi yake. Maana tuko kwenye vita Na hii vita ya dhambi iliyoingia kwa mwanadamu si jambo la lele mama, si jambo la kitoto, si jambo la mzaa, ni jambo la vita ya kufa na kupona. Lazima ubebe msalaba. Unapotembea na msalaba, endelea kupambana na nafsi yako, maana sana wakati fulani nafsi yako itakupinga, nafsi itaendelea kukuletea shida, nafsi itatamani vitu, nafsi wakati fulani itakatalia kumfuata Bwana Mungu mkuu, Mungu aliyekuumba. Na alipokuwa akitazama akaona wengine wataipenda nafsi yao zaidi. Kila nafsi itakachowaambia ninahitaji hiki wataipatia, ili waweze kuisalimisha, ili nafsi iendelee kufurahi, nafsi iendelee kuona kwa kweli mambo yako vizuri. Yesu akasema, na yeye atakaye isalimisha nafsi yake ataipoteza, atakayeipenda akaiheshimu nafsi yake katika maisha haya, yeye ataipoteza. Na yeye atakayechukia nafsi yake akawa tayari kuiangamiza, kuiua nafsi yake, hakakubali isurubiwe, inyanyaswe, ielekezwe kwa Bwana aliyeiumba. Anasema japokuwa ataipoteza huyo, hiyo nafsi yake atakuwa ameiokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukisoma katika Injili mbalimbali zinazoelezea mambo haya, nyingine inaeleza kwamba ni sharti umfuate, beba msalaba wako. Ukisoma Luka sura ya 9, Luka sura ya 9 aya 23 mpaka 26, kuna kitu fulani kinaongezeka Dr. Luka anapoandika habari hii ya Kristo. Yule mwenye mic mwenye kusoma yupo hayupo? Naam.
Tayari. 23 Biblia inasema, Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
ndio. naam, ndio, Bwana Yesu asifiwe. Hapo Luka anaongezea kitu. Mathayo amesema ajitwike msalaba wake anifuate. Luka anasema sio kujitwika tu, maana kuna watu wamejitwika msalaba baadaye wakautua. Walipobatizwa, walipoamini, walijitwika msalaba, lakini safari ilipozidi kusonga wakauache msalaba. Waliendelea kutembea wanamfuata, lakini msalaba, majukumu ambayo Bwana amewapatia wakayaacha. Dr. Luka anajaribu kuliweka wazi, anasema ajitwike msalaba wake kila itwapo leo, kila siku anifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea msomaji, anaendelea kusemaje?
Mstari wa 24.
Ndio.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake, ataiangamiza.
naam, Ataiangamiza.
Na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha.
Ndio. Umefika 26?
25.
Ndio.
Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe?
Ndio.
Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu.
Asante sana. Nitakuandama kote. Ndilo swali ninalojiuliza mchana wa leo. Katika kuendelea na safari kama tulivyoangalia ndani ya juma zima, Bwana akiamuru na akiwaambia watoto wake viongozi na sisi tulio nuru ya dunia leo kwamba tuwe hodari na moyo wa ushujaa, tusiogope wala tusifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Leo wengi wetu kwa namna ambavyo Bwana amewaelekeza alivyowaumba, wengine wameona haya, wameona aibu kuendelea katika uadilifu wao. Mwanzoni walibeba msalaba wa Ukristo, Walikuwa ni Waadventista kweli kweli, wakifanya ibada kama tulivyojifunza jana na juzi, ambapo Bwana alisema ni nini anachokihitaji kwa mwanadamu. Akasema anachohitaji, kama kuna kitu mwanadamu anapaswa akitafute, ni huo uchaji wa Mungu, kumfanyia Bwana ibada. Wengine leo kwa sababu ya ulimwengu na kwa sababu ya vita ilivyosonga na kwa sababu ya wenyeji walio nao, kama ilivyokuwa kwa mkewe Rutu mjini Sodoma. Baada ya kukaa na wenyeji wa Sodoma akadhani na yeye ni wa Sodoma, na hata alipoambiwa ondoka mjini Sodoma, mama wa watu hakuelewa. Alikumbuka majirani zake. Anasema ndivyo hata leo wengi wetu waliokuwa wachaji Mungu kweli kweli, wakimtafuta Bwana asubuhi wanapoamka walianza kwa ibada. Jioni walikuwa hawawezi kwenda kitandani bila ibada. Lakini leo hamna vitu hivyo katika majumba ya watakatifu wa Bwana. Wa mjini Dar es Salaam watakwambia ninawahi foleni. Hatawahi kudamka saa 10, saa 11. Hakuna cha ibada, anakwambia naiwahi foleni. Ibada haipo. Akija jioni anakwambia amechoka kabisa. Ibada haipo. Lakini WhatsApp hajachoka, Twitter hajachoka, Instagram hajachoka hata kidogo. Na huyu mama na yeye ambaye kwa ibada anasinzia, ni muda wote anatisha kana kwamba anataka kupiga kichwa, akijifanya ana usingizi. Unapofika muda wa futui, usingizi haupo. Unapofika muda wa weekend movie, usingizi haupo. Leo kuna mamovie ya saa 4 ya wakina Ertugrul. Unapofika muda huo usingizi umeisha. Huyu mwanaume ambaye yuko bize amechoka, hata kama mechi inachezwa usiku wa saa ngapi, lazima ataitazama. Hao ndio mashujaa wa Bwana leo wanaongojewa. Swali langu bado linauliza, je, ni kweli utamwandama Bwana kote? Yesu anasema yeyote anayenipenda, yeye anayetaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba kila itwapo leo anifuate. Leo msalaba tumeuacha wapi? Leo kwa watoto wa Mungu hakuna ibada nyumbani. Zimesikika kelele za miuvu, kelele za takataka fulani. Ni vitu vya ajabu vinavyosikika leo kwenye majumba ya watoto wa Bwana. Kweli hata wewe uliyeipokea imani kwa maumivu, kwa shida, kwa mateso, ni wewe leo uliyeiacha imani, uliyemwacha Bwana wako kwa sababu tu ya upupu wa vitu vya dunia vinavyowasha, vinavyopita kwa muda kitambo kidogo. Wewe uliyetengwa na familia, uliyetengwa na wazazi, uliyetengwa na mume na baba kwa sababu ya Kristo, ndiye wewe leo uliyeuacha msalaba, umeacha kumfuata Kristo, na sehemu uliyokaa ni sehemu chafu kweli. Wewe leo ndiye uliyefikia hatua ya kuchukua mume wa mtu, unaishi naye bila shida yoyote, ndiye unayenyanyasa na kuitesa ile ndoa. Yule mama analia, anaomboleza, anapata shida. Kweli ndiye leo uliyechukua mke wa mtu, unaishi naye bila shida yoyote, na unakuja kanisani kama watu wa Bwana wanavyokuja bila shida yoyote. Uko wapi ule msalaba? Wewe uliyekuwa mwaminifu ukirudisha zaka na sadaka, leo ndiye unayemumunya zaka kabisa kana kwamba unamumunya lollipop. Sadaka unatafuna kana kwamba ni bigijigi au biskuti, unakula bila shida yoyote, wala hauna wasiwasi kabisa.
Bwana anauliza swali, kwani itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote, akaipatia nafsi yake kama inavyotaka, akaishi maisha ya anasa, maisha ya kumwacha Bwana, ukafanya vyovyote unavyotaka? Anasema itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote lakini ukaipoteza nafsi yako? Japokuwa Bwana amesema kama ambavyo Paulo anavyozungumza katika kitabu cha Matendo sura ya 14 aya 22, anawaambia wanafunzi kwamba imepasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki kubwa. Kipindi cha Paulo, Paulo aliwaeleza, na ndicho maana hata Bwana alimweleza Joshua akamwambia, si jambo dogo, ni mimi niliyekuamuru mwenye nguvu na uweza. Usiogope, uwe hodari, jitie ujasiri na moyo mkuu, maana ni hakika ni wewe na hawa watu ulio nao, vyovyote itakavyokuwa ni lazima muivuke Jordan, muingie katika nchi ya Kanaani. Na ndivyo hivyo hivyo katika makambi haya Bwana anavyowaambia watoto wake kwamba dhiki ipo, mateso, maumivu, manyanyaso, kuonewa na kutendwa vyovyote vile, lazima shetani ayafanye hayo. Maana ameruhusiwa kuwapepeta watoto wa Mungu kama vile mama apepetavyo ngano ama mahindi ama mchele. Haweze kuangalia kwamba ni kweli huyu anafaa kuurithi ufalme wa mbinguni ama la. Lakini wakati huo hayo yanapofanyika hivyo, ni lazima wewe, mimi, Bwana amekuwachagua huwe mwalimu wa shetani. Swali langu tu linaendelea kuuliza kwamba je, pale njia inapoparuza, inaposonga, miiba inapokuwepo na mbigiri katika barabara hiyo, na ndipo Bwana naye anahitaji uipite hiyo barabara iliyosonga nyembamba. Na unapotazama wakati mwingine unaona mme wako haonekani kwenye barabara hiyo, mke wako haonekani, watoto wako hawaonekani. Kama ni ibada nyumbani, umeachiwa wewe baba peke yako, au ni wewe mama peke yako, unaimba peke yako, mwenzi amelala, watoto wamelala, wanaendelea kufanya vitu vya dunia hii, wako kwenye mitandao, wako kwenye runinga, wanaendelea kuangalia vitu. Ni kweli barabara imesonga. Je, utadumu kuendelea kuwa pamoja na Kristo, kumwandama popote, kwenda zaidi, wakati ambapo inakulazimu kwenda kinyume na mkondo wa maji? Watu wengine wote wamekuona wewe ni wahovyo, yumkini ni jamaa, ni ndugu zako, ni marafiki zako, ni washiriki wenzako, wanakuona wewe ni muhovu, wanakuona wewe unajifanya mtakatifu sana, unajifanya umekamilika. Lakini ni kweli ndivyo inavyopaswa. Kama ni utunzaji wa Sabato, Sabato uitunze kama Bwana alivyoelekeza. Unapowaambia wenzio, wanakuona wewe umejifanya sana, unajifanya kuwa mtakatifu, unajifanya kuwa unajua. Wale ambao mlikuwa mkiongea wote, mliokuwa mkifundisha wote juu ya utunzaji wa Sabato, sasa ndio wanaoparuza barabara, wanaifanya barabara kuwa mbaya kwako. Swali linaendelea kuulizwa, je, hata hapo bado utakubali kuwa pamoja na Yesu na kwenda zaidi ya kawaida ya jinsi barabara lilivyokuwa? Ni swali la kujiuliza. Uchumi unapoyumba kwenye ndoa, kwenye familia yako, ni wewe mama, uchumi umeyumba kabisa, lakini unakutana na mwanaume mwenye fedha zake, anakwambia ni wewe kunikubali, nikishakuwa pamoja nawe hauna shida yoyote. Na unajua wewe mama ni mwanandoa na huyu baba ana mke wake. Swali bado linauliza, je, hata hapo utakwenda pamoja na Kristo zaidi ya kawaida, ama Kristo utamweka sehemu gani? Nimeshuhudia wengi wakimwacha Kristo, wakiziacha ndoa zao, wakiharibu ndoa za wenzao, za Wakristo wenzao.
Hasa ukanda wetu huu wa milimani. Kule mjini ndo acha na kusema. Wameacha kwa sababu ya fedha. Anapewa fedha, amekutana na afisa wa serikali, mtu mwenye cheo chake, amekutana na mfanya biashara, mtu mashuhuri, amekutana na mtu mwenye hela zake ambaye ameweza kumnunulia gari, amemjengea nyumba. Huyu anaamua kuiacha barabara. Ndoa nyingi ziko kwenye maumivu. Watoto wa Bwana wanalia, wanateseka. Nashukuru mwaka jana mama wa watu mmoja shujaa aliyeamua kufanyika kuwa shujaa. Yeye mambo yalipoenda vibaya, ndoa yake ilipoenda vibaya, ikaenda vibaya, shetani akaleta vita kweli kweli. Alifanikiwa kumpata yule mama, akaiacha ndoa yake, akaamua kuolewa na mme wa mtu. Na bahati mbaya wote walikuwa Waadventista wa Sabato. Wakaenda wakaanza maisha. Mama wa watu akakaa katika maisha hayo, anakuja kanisani bila shida yoyote na anafanya makubwa. Wana biashara, ana biashara kwa siku anaingiza zaidi ya milioni 3 per day, kuanzia milioni 3 kwenda juu. Lakini alipojifunza tukaendelea, nikamuuliza, wewe binti wa Yesu, unadhani leo utakapokufa umelala usiku usiamke, kesho yako asubuhi jina lako limebadilika, unaitwa marehemu, unaitwa maiti, na mimi nimeitwa Pastor Nguli kuja kuiendesha ibada ya mazishi. Ninajua wazi kwamba umeivunja ndoa yako, uko kwenye ndoa ya mtu, unaendelea kuenjoy maisha, unakula vizuri, unalala vizuri, unacheza na noti, Msimbazi yuko hapo kwa wingi kabisa. Nitautoa wapi ujasiri wa kuiendesha hiyo ibada? Nitawaelezaje hawa watu wa Bwana? Binafsi sitaweza kusema shujaa amelala, maana ninajua yumkini hata usiku huo ulikuwa kwenye dhambi, maana ulikuwa sehemu chafu mbaya isiyomuinua Bwana. Pamoja na hizo fedha zote, Bwana anahitaji barabara inapoparuza hivyo, Bwana anahitaji umuonyeshe yeye ni Mungu. Sio Mungu wa wakati wa utajiri peke yake, sio Mungu wa magari, sio Mungu wa amani peke yake. Ni Mungu anayehitaji umfanye kuwa Mungu hata kwenye machozi. Wenzio walipita barabara gani? Mashujaa waliifanya kazi ya Bwana, walibeba misalaba yao tangu Mwokozi mwenyewe Kristo. Wakati fulani alishinda kwa njaa, alipatwa na kiu ya maji, alifunga, alipatwa na kila namna, alikuwa na huzuni na masikitiko mbalimbali, lakini bado hakuacha msalaba. Aliubeba msalaba, akatembea nao, akasema lazima ni ubebe msalaba mpaka Kalvari kwa ajili ya mwanangu yule Same, yule binti yangu haweze kuokolewa. Wewe leo kwa nini unamwacha Yesu? Ni nini kinachofanya? Ni kwa sababu ya njia kuparuza? Ni swali la kujiuliza. Lakini ni nini kinachofanya umwache Bwana? Ni ugonjwa. Maana wengine leo kwa sababu ya magonjwa wameamua kumwacha Bwana, wakaenda kwa waganga, wakaenda kutafuta waganga, wakapewa mambo ya mizimu, wakafanyiwa madawa, wakachanjwa, wakapewa ilizi, wakaambiwa hii itakusaidia. Pamoja na hayo bado wako katikati ya watoto wa Mungu. Wanasali kama watakatifu wa Bwana wanavyosali, wanaimba kama waimbaji wa Bwana wanavyoimba, wanahubiri kama wahubiri wa Bwana wanavyohubiri. Lakini akijua kabisa kabisa kwamba njia ilipoparuza ameuacha msalaba wa Bwana. Mchana wa leo swali linaendelea kuulizwa. Je, njia inapoparuza kama ambavyo wimbo tulioimba ulivyoendelea kusema, unapougua, unapopatwa na shida yoyote, je, hapo napo bado utaendelea kuwa mwaminifu kwa Bwana wako?
Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza tunapokuwa tunahitimisha. Hujapopita kwenye taabu, majaribu kote, kila sehemu ni majaribu, kila sehemu ni taabu, lakini hapo ndipo Bwana wako ametangulia, kama alivyotangulia kwa wale wazee wa zamani. Walipita kwenye shida mbaya, walitendwa vibaya, walinenewa vibaya, waliudhiwa, kama Waebrania 11:35 na kuendelea anavyoeleza. Wengine waliuawa, walifanyiwa kila jambo lolote baya, walinyanyaswa kweli kweli, wengine waliuawa. Na watunzi wa nyimbo mmetunga, mnasema njia tunayoipita tunaiona damu, tunapotembea wakati mwingine tunaona mafuvu ya wanadamu. Inatisha kweli kweli, ni njia mbaya, lakini tunapotazama, tunapoiona damu, ndipo tunatambua wenzetu wamefanyaje, wenzetu wameipita. Tunajipa moyo, tunashangilia, tunaisikia sauti ikisema songa mbele, barabara ndiyo hiyo. Japokuwa imesonga, japokuwa imeparuza, japokuwa inaliza, japokuwa inasikitisha, inasononesha, inakondesha, lakini mwanangu songa mbele, barabara ndiyo hiyo. Wenzio wameipita, wametangulia, wamefika, na sasa ni wewe unacho kijiti, tembea kwenye barabara hiyo. Wengi wetu tumeipanua barabara, njia ilipoparuza tukaiacha kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso. Lakini kama tulivyosoma aya yetu, fungu letu lile kuu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 11, anasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wake, watu ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu hao ndio Bwana anaowatafuta Same, wale ambao watashindana na shetani. Maana anasema kumshinda shetani ni kwa namna tatu peke yake. Kwanza ni kwa damu ya Kristo. Wanapotembea, japo shetani anawaonyesha ni waovu, ni wachafu, hawafai, hawana maana yoyote, sio lolote, sio chochote, ni wadhambi, bado wanasimama imara kwa ushujaa. Wanasimama imara kwa ushujaa mwingi na kusema kwa damu ya Yesu Kristo mimi nimetakaswa, mimi nimefanyika kuwa mwana na binti wa Yesu.
525 call. Here is some useful You need get directions, you can find a business nearby.
Wanaposikia hilo, basi wanajipa moyo, wanamshinda shetani.
As always, you say call then number.
Maana shetani anajua damu ya Kristo yatosha, damu ya Kristo inatakasa, damu ya Kristo inaponyesha, damu ya Kristo inaokoa.
No internet.
Hiyo ni silaha yao ya kwanza. Hawana hofu, hawana mashaka mioyoni mwao, maana wanajua Bwana wao amemwaga damu kwa ajili yao. Bwana wao ameweka damu yake ya pekee imemwagika kwa ajili ya dhambi zao. Na kwa sababu hiyo, japokuwa wamekuwa ni wa dhambi, wanamwendea Bwana wao kwa imani, kwa ujasiri, kwa ushujaa mwingi, wakijua kwa Bwana wao na kwa damu iliyomwaga msalabani, wao ni wana na binti za Bwana. Kana kwamba haitoshi, anasema ni kwa neno la ushuhuda. Wameendelea kulijifunza neno la Bwana. Wanamshinda shetani kwa kulisoma neno takatifu la Bwana. Wanayo ibada majumbani mwao. Wanapolijifunza neno la Bwana, Bwana anawaongoza, anawaonyesha mbinu mbalimbali za muovu shetani, na hivyo wanamshinda kwa neno la Bwana. Na bahati mbaya, hilo neno ndilo wengi wetu leo halimo vichwani. Kama tulivyoangalia, wengi wetu neno la ushuhuda halimo ndani ya vichwa vyao. Hata ukitafuta aya moja katika vichwa vyao haimo. Lakini mchana wa leo Bwana anatukumbusha kwamba hii ni silaha ya pekee kwa watoto wa Bwana. Lazima neno la Bwana likae ndani ya vichwa vyetu. Vitu vitakatifu kama neno la Bwana lazima liwe na nafasi kubwa. Memori yako ijawe na neno la Bwana. Unapoangalia kwenye mafaili yako, hebu faili lile la neno la Bwana, la neno la uzima, hebu ndilo liwe na GB nyingi zaidi kuliko faili lingine lolote. Maana mengine haya ni mafaili ya muovu, ni mafaili ya dunia hii yanayotuletea shida. Anasema watoto wa Bwana wanamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu shetani amekuwa yeye haelewi kabisa, nasema silaha nyingine Hawa watoto wa Bwana wanamshinda kwa njia ya kifo. Hawakupenda maisha yao, hawakujali maisha yao, walipambana mpaka mwisho. Na kwa sababu shetani ni mbishi, alipoona hawaelewi, aliamua kuwaua. Na wao walikuwa tayari kuuawa kwa ajili ya neno la Bwana, kwa ajili ya Bwana wao. Walisema njia hii hatutaiacha, maana hii ndiyo njia ya Bwana yenyewe iliyo ya kweli, ndiyo njia nyembamba iliyosonga. Kwa gharama zozote tutaipita njia hii. Na hilo ndilo nalomshukuru Mungu, maana leo wapo wengi ambao wamepitia barabara hiyo. Mwaka jana nilikuwa na mama mmoja, mama wa watu ambaye alitoka kwa huko kwa watoto wa mama mdogo. Alikuja kanisani kwa njia ya maombi, alikuwa ana matatizo. Akawa anakuja tunafanya maombi na yeye. Siku ya Ijumaa tano anakuja, tunafanya maombi, Ijumaa tunafanya maombi, tukamwambia njoo mpaka siku ya Sabato, anakuja tunafanya maombi. Baadaye Bwana alisikia vilio vya watoto wake, akamponyesha yule mama. Lakini Bwana anapomponyesha yule mama, yule mama amekwisha kuifahamu kweli ya Bwana, na tayari moyoni mwake ameshadhamiria kwamba tangu sasa yeye ni Mwadventista Msabato. Kwa nje alionekana kama mtu mwingine, lakini kwa ndani kabisa yeye alikuwa tayari ni Mwadventista Msabato. Na hata pamoja na kupona aliendelea kuja kanisani. Akamwambia binti yake ambaye alikuwa chuo kikuu, akawa anakuja naye, na kabinti kengine kalikokuwa primary, wakawa wanakuja. Baadaye mme wake ambaye alikuwa ni kiongozi kabisa wa dhehebu hilo, alipogundua akamtahadharisha, akamuonya. Alipomuonya mama bado hakuelewa. Mama akamwambia, mme wangu, chukua vyote, lakini huyu Yesu Kristo, huyu Bwana huyu, usije ukaninyang'anya, na hata hivyo hakuna yeyote anayeweza kuninyang'anya huyu. Ni heri uninyang'anye mwili, uninyang'anye afya, uninyang'anye uhai, lakini Yesu Kristo hakuna atakayeninyang'anya. Mama akamwambia, hujanifahamu, haujanitambua, haujui unaloliongea. Na kweli siku ilipofika ya Sabato, yule jamaa akamuonya mama, akaoga, akabadilisha nguo, akaanza safari kuelekea kanisani. Jamaa akamshika, akamtandika, akapiga kwa kadiri alivyojua, amempiga kweli kweli. Mama akavimba, akapasuliwa kichwa, damu zinatoka. Baadaye akamwambia, haya, nenda kwa huyo Yesu wako. Mama wa watu akarudi, akanawa uso vizuri, akaenda kwa Yesu wake. Anakuja kanisani, uso umevimba, lakini ana furaha ya pekee. Yuko mbele za Bwana wake, anashangilia kwamba amekuja katika siku takatifu ambayo viumbe vyote na masayari mengine yote wanafanya ibada kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mama akawa na furaha, japo amevimba, japo kichwa kimebomolewa. Alipomaliza akaondoka. Sabato iliyofuata mwanaume akamuonya, akamkanya, akamwambia, kama Bwana aishivyo nitaenda mbele zake, hata kama barabara itaparuza kiasi gani, nitaipita kwa neema yake. Maana hata yeye kuniokoa, barabara yake haikuwa nzuri, ilikuwa ni mbaya, ya miiba, ilisonga, ilikuwa ya aibu, ilikuwa ikiaibisha. Alibaki uchi wa mnyama hadharani. Mama yake Mariamu aliyemzaa anamtazama, wanafunzi wake wanamtazama, lakini acha hayo, baba yake, maserafi, makerubi na malaika na sayari nyingine zote, Bwana hakuweza kuona haya, hakuona aibu kwa ajili yangu. Halikubali kuumia, kunyanyasika hivyo, kuingia fedha, kuingia shida na aibu kubwa kiasi hicho, ili mimi niokolewe. Kwa nini mimi leo nisijitoe kwa ajili yake? Kwa nini mimi leo barabara iparuze nimwache Bwana wangu? Jamaa akaanza kumpiga, akapiga, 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 akamfungia ndani mpaka saa 6. Baada ya hapo akamfungulia, akamwambia nenda kwa huyo Yesu wako. Mama wa watu akakimbia kabisa kabisa, akakimbia. Amefika, sisi tunamaliza ibada tunatoka kanisani, lakini alipofika anatoka Kwa machozi anamshangilia Bwana, anasema nashukuru na siku ya leo tena imekupendeza Bwana nifike katika nyumba yako ya ibada. Japo nimechelewa kukuabudu, lakini moyo wangu umejaa furaha. Umenilinda Bwana, njia yangu inayoparuza umeendelea kuniongoza niipite. Jina lako lipewe sifa. Nitie nguvu, nitie moyo, niwe mshindi kama ulivyoshinda. Akashinda kanisani, anaendelea na ibada na baba yake. Sabato iliyofuata bado mume wake akamuuliza, akasema kama Bwana aishivyo, maana ili mradi bado njia ipo inaparuza, haijapotea, sijafika mwisho, nitaendelea kuipitia mme wangu. Jamaa akamtandika, akapiga kwa kadiri alivyoweza, akapiga mpaka aliporidhika, akamfungia ndani mpaka jioni saa 12. Akamfungulia. Mama wa watu akaanza kimbia, anakimbia kabisa kabisa, anakuja kanisani, anakuta sie tunamaliza kufunga sabato, watu wanatawanyika, yeye anakunjua mikono yake, anamshangilia Bwana. Anasema jina lako lipewe sifa. Leo imependeza Bwana nifike katika nyumba yako ya ibada, siku takatifu ikiisha ya Sabato. Asante Bwana, wiki nyingine inapoanza nilinde na kunitunza. Barabara inapoendelea kuparuza, wewe uliyeipita, uliyeianzisha, utakayehitimisha, nishike kwa mkono wako Bwana, niongoze niipite salama mpaka siku ile tutakaposhikana mikono. Ukinipongeza, ukinitia moyo, ukinikumbatia, ukiniimbia, ukinipaka na lile pambo la wokovu, ukinipamba kwa pambo hilo, hapo ndipo nitakapotulia kwa amani mbele zako. Mama anatoa machozi ya furaha, analia maumivu yamu, lakini hakumwacha Bwana. Ati leo wewe unacheza na Sabato, umekaa raha mstarehe, ndio unayotoka hapo unaenda kufanya mambo yako, unaenda kuochi yale mambo yako yanayokufurahisha, unayoyapenda ya dunia. Leo umeiweka kwenye siku takatifu ya Bwana. Wengine mmeifanya siku ya kulala usingizi, mmeifanya siku ya kwenda kwa mashosti, kwa mabesti, kumeki story ya kwenda kuangalia mipira. Wenzenu wanatamani waipate hiyo siku, washinde miguuni pa Bwana, wamlilie Bwana, waongee na Bwana wao, wamfahamu Bwana wao. Ili anapotokea hakija waseme, tazama, ndiye yeye tuliyemngoja, ndiye yeye niliyekuwa nikimwabudu bila kumuona, nikimuona moyoni. Tazama sasa ninamuona. Na yeye anasema, mwanangu, karibu twende nyumbani. Uliniabudu kwa roho na kweli, ukiniona rohoni, leo unaniona physically, karibu twende nyumbani. Makambi yanaisha. Swali langu liko pale pale. Njia inapoparuza kwa miiba na fujo, kwa taabu na shida, kwa magonjwa, kwa kila namna ambavyo hiyo ya kwako imeparuza, swali bado liko pale pale. Je, uko pamoja na Yesu na unaenda zaidi ya kawaida ya namna ulivyokuwa ukienenda? Ndilo swali la kujiuliza. Ni kweli hiyo njia inapoparuza, ni kweli Kristo bado yuko pamoja nawe? Ni swali la kujiuliza. Mama mmoja mwaka huu, nafikiri mwanzoni mwa mwaka huu, yeye alikuwa mwaminifu kwa Bwana wake. Na baada ya hapo akapatwa na ugonjwa mbaya huu unaowatafuna watoto wa Bwana saizi, ugonjwa wa kansa, saratani mbaya ya kizazi. Mama wa watu akaumwa kabisa. Alikuwa mwaminifu kwa Mungu, hakitembea katika barabara hiyo, amedumu kuwa na mume wake katika ndoa yake, hakiendelea kumtumikia Bwana akiwa mwaminifu. Na sasa amepatwa na ugonjwa mbaya, ugonjwa wa saratani, wa kansa mbaya ya kizazi. Kapitia maumivu makali, mateso makali. Wakati fulani walimshawishi aende kwa waganga kwamba yumkini umerogwa, na yote walioweza kuyaongea ndugu na jamaa. Lakini mama aliendelea kusimama, anasema sasa njia yangu inaonyesha hivyo. Yumkini niko msituni, niko kwenye giza, Njia imeparuza, ni wakati wa ugonjwa kama ilivyokuwa kwa mtumishi wa Bwana Ayubu aliyelala. Leo ni mimi niko kwenye zamu. Je, hamtaki mimi njia yangu iparuze? Nitembee pamoja na Bwana wangu, nidumu kumwamini, nidumu kumtumikia, nidumu kumpa sifa na utukufu. Njia inapokuwa imeparuza hivi, afya yangu inapokuwa ni mbovu, badala ya kusikia raha nasikia maumivu, nasikia mateso. Je, si wakati wa mimi kuendelea kuambatana na Bwana wangu zaidi ya kawaida ya jinsi nilivyokuwa? Mama alizidi kumfanyia Bwana ibada, aliendelea kuimba nyimbo za kumsifu Bwana, aliendelea kumtukuza Bwana. Wanaokuja wanamtazama, yuko kitandani, yuko hoi, anasikilizia maumivu, anawatia moyo. Naambia niko kwenye barabara ya kuelekea nyumbani, na sasa barabara imeparuza. Ndipo wakati napopaswa kumwimbia Bwana nyimbo za sifa, nyimbo za shangwe. Yeye aliyenipa afya, yeye aliyenipa raha wakati wa ubinti, wakati wa ujana wangu, wakati wa ndoa yangu ikiwa changa, mpaka sasa wakati nazaa na tunafanya sherehe mbalimbali, nikimshangilia, nikila mema ya nchi. Ni yeye aliyeruhusu sasa njia iparuze. Nitaendelea kumwabudu, nitaendelea kumtumikia, nitaendelea kumwabudu nikimpa sifa na utukufu. Baada ya hapo ameendelea sana, wakati ukafika, maana ilichelewa kabisa, ilikuwa hatua ya mwisho, imeshasambaa mwili mzima. Aliendelea kuongea na Bwana wake. Dada yake anaponipa kisa hiki, mdogo wake, nasema baada ya hapo jioni ile watu wamejaa. Sasa hali ya huyu mama ni mbaya kabisa, watu wamejazana, wanajua sasa anaelekea kukata roho. Siku hiyo jioni watu walijazana kutoka sehemu mbalimbali, wanaenda kwa huyu mtu wa Mungu. Usiku ule akaongea nao wapendwa wake, akaendelea kuongea nao akiwaaga. Akamuita mme wake akaongea naye, akamwambia, mme wangu, tumekuwa wote pamoja katika milima na mabonde, tumesafiri pamoja tukilala, lakini pia tukipitia uchungu wakati fulani, tumetembea pamoja, tumeendelea na mwendo. Mimi mwenzio, saa imefika, ninaenda kuumaliza mwendo. Usiku wa leo, Bwana wangu, rafiki yangu mwema, ambaye nimeendelea kuambatana naye popote, nikitembea naye tangu ujana wangu mpaka sasa, ameniambia sana wakati wangu unaenda kufika mwisho, ninaenda kuimaliza kazi. Mme wangu, jitahidi asubuhi ile njema tuonane. Natamani tuonane kwenye viunga vya Yerusalemu. Hawa watoto ambao Bwana ametupatia kwa gharama yoyote, kwa namna iwayo yoyote, jitahidi nikutane nao asubuhi ile njema. Endelea kuwaongoza, endelea kuwasaidia, waombee, kaa nao, washauri, wafundishe. Asubuhi ile njema nionane nao kwenye viunga vya Yerusalemu. Mme wangu, baki salama. Leo nahitaji kulala na mdogo wangu. Yeye amekuwa mjini kwa muda mrefu. Leo nahitaji nipige naye stori za mwisho. Kwa hiyo mme wangu utakaa na wageni huko. Wakaongea na mme wake wakamalizana. Mme akaendelea huko, watu wamejaa wanapiga stori. Huyu mama anaendelea kuongea na mdogo wake, wanakumbushana walivyokuwa wakiimba nyimbo za kitoto wakienda kanisani. Kama ni wakati huu kandege kadogo, anajaribu kueleza namna walivyokuwa wakiruka, wanashangilia, wanaimba habari za nyumba za shule ya Sabato na vipindi vingine vyote, walivyokuwa adventure, PFC na kadhalika, mpaka walipoolewa. Baadaye mwambia hivi, leo naamini nilikuwa natamani tushinde wote, tukeshe wote, tukipiga stori, tukikumbushana. Kamwambia haina shida. Wakaongea wakaongea mpaka saa 10 alfajiri. Yule mama rafiki yake mwema waliyetembea naye kwa muda mrefu alikuwa amemwambia, itakapofika alfajiri, utakaposikia jogoo likiwika, muda wako umeisha. Hapo ndipo utakapolala. Umekuwa mwaminifu, umetembea nami katika barabara nzito ngumu iliyoparuza. Lazima mwanangu nisikufiche jambo lolote.
Maana Bwana amesema atafanya jambo lolote bila kuwapa siri hao watumishi wake, hao waaminifu wake. Lazima waibie siri, hawaambie mwanangu, saa yako imefika. Kusanye kwenye nyumba za wazee walipoenda tangu zamani zile. Alikuwa amemwambia leo utakaposikia jogoo akiwika ni wakati wako wa kulala upumzike mpaka tena asubuhi. Utalala asubuhi, utaamka asubuhi tena ile njema utakapoisikia sauti ya nyumbani, mziki wa nyumbani ukipigwa na malaika mkuu, ndipo utakapoamka. Mama wa watu akaongea mpaka saa 10, amesubiri jogoo awiki. Akamuuliza mdogo wake, mdogo wangu, niambie ukweli, lile jogoo langu la hapa nyumbani jana baada ya wageni kuingia mlilichinja? Akasema hapana. Usiku mkula nyama ya kuku? Akasema hapana. Unasema ukweli? Sema ndio. Yule jogoo huwa anawika saa 10 mpaka saa 10:30. Hii inaelekea saa 11 kasoro hajawika. Na ile ndiyo saa yetu, huwa ni saa yetu ya hapa mtaani inayowaamsha watu wanaokimbia kufanya biashara zao, kwenda makazini, wanaowahi magari. Ile imekuwa ni saa inayowaamsha. Mdogo wangu nakuuliza, niambie ukweli, yule jogoo amjamchinja jana jioni? Maana nimeona watu wamekuja mbali, watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Sema hatujamchinja. Imekuwaje leo ambaye yeye ndiye saa ya wasafiri, ndiye anayetuongoza sisi kusafiri? Watu wengine ambao tuna hamu ya kusafiri kiasi hiki anatuchelewesha. Ni kweli huyo jogoo yupo? Anasema yupo. Imekuwaje na sio kawaida yake? Mama watu alipokuwa anaendelea kuulizia jogoo, jogoo akawika. Alipowika akamwambia mdogo wake, nashukuru, saa yangu imefika, naomba unikunje vizuri, uninyoshe vizuri kabisa, uje uniombee nami nikuombee, maana sasa ninalala. Hiyo ndiyo saa yangu, rafiki yangu mwema aliyeniumba kwa mfano na kwa sura yake, ambaye nimeendelea kutembea naye katika vipindi vyote vya raha na vya shida, ameniambia saa imefika, napaswa nipumzike. Maumivu niliyoyapitia ni mazito, ni makali sana. Amesema sasa yatosha, napaswa nipumzike mpaka asubuhi kutakapopambauka. Akamnyosha mdogo wake vizuri, wakaomba na yeye akamwombea. Baada ya hapo, mama wa watu akavuta pumzi yake ya mwisho, akaitoa, akafumba macho yake, akawa amelala. Bwana Yesu apewe sifa. Yapo mashujaa ya Bwana yanalala kila uchwapo. Japo barabara imesonga, imekuwa ya mbigiri, ya miiba, imekuwa ya fujo, imekuwa ya taabu, imekuwa ya mateso, wamenyanyaswa, wengine wameteswa na waume zao. Wale waliosema wanawapenda, wanawajali, leo wamewatenda matendo ya hiana, ndio wanaowaliza. Wale waliokuwa wake zao, waliowapenda wakawapa mioyo yao, leo ndio waliowasaliti, ndio wanaowaliza. Wengine waliokuwa mabest friend zao ndio ambao leo wanawaliza, ndio walioharibu ndoa zao, ndio walioharibu familia zao, ndio walioharibu kazi zao, ndio walioharibu biashara zao. Mchana wa leo, je, hata njia inapokuwa imeparuza kiasi hicho, bado utaendelea kuandamana na Bwana? Maana yeye ametuambia katika sikukuu hii kwamba wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, maana yeye Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Hiyo njia inapoparuza hivyo, inaposonga, inapoonekana kuwa ni ndefu, wakati fulani kama ni mchumba haonekani kwa muda mrefu, wakati fulani ni mtoto mmemtafuta kwa muda mrefu, kama ilivyokuwa kwa wakina Hana, njia imesonga, imeendelea kusonga, hauoni nuru, unaona ni giza. Swali linaulizwa, je, bado unazidi kusonga na barabara? Utaendelea kufuatana naye? Tunapofikia mwisho, sikia Bwana anavyosema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora Sura ile ya 2 aya 17 anasema kwa watu wake atajua lipunge na vivuli vikimbie. Anasema unigeukie mpendwa wangu, nawe uwe kama paa au hayala juu ya milima ya Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Bwana anasema wewe uliye mpendwa wake, uliye mpenzi wake, anayekujali, anayekuthamini, kama alivyosema kwa muda wa siku zote 7 mpaka leo siku ya 8, kwamba yuko pamoja nawe. Anasema ndiyo, anajua kuna wakati fulani vivuli kwa kweli vitashuka. Anasema hivyo vivuli hata jua litakapokuwa limepunga, unaliona jua linaelekea kuzama, unaona kabisa kama ni ndoa yako, biashara yako, mambo yako yanaenda vibaya kabisa, vivuli vinashuka, vivuli vinazidi kukimbia, giza linaingia. Anasema umugeukie mpendwa wako, usije ukamwacha, maana yuko pamoja nawe. Ndio wakati wa kugeuka na kumwambia mpenzi wangu, mpendwa wangu, usiyesaliti, usiyeumiza mioyo, unayejali, unayeokoa, ambaye umeendelea kunihudumia kwa muda wote, niko mbele zako Bwana, nishike Mungu wangu, nifariji, nitie moyo, niongoze, nishikilie mpaka nikutane nawe. Anasema mgeukie, usimwache, usimwache kwa sababu ya njia ya kuparuza. Katika wimbo huo huo ulio bora sura ya 4 ya 6 anasema hata jua lipunge, anarudia, na vivuli vikimbie, nitakwenda kwenye mlima wa manemane na kwenye kilima cha ubani. Kwamba hata vivuli hivyo vishuke, jua lisionekane, giza liingie. Anasema kwa watoto wa Bwana wanapaswa waende kwenye mlima wa manemane wa kujirisha, waende kwenye Biblia ya Bwana, sehemu ya kutoa ubani, watowe maombi yao, wamulilie Bwana wao, wamtafute Bwana wao, wajirishe katika neno la Bwana, maana ndani yake ndipo watamuona Bwana wao, wataisikia sauti yao. Bwana atawaongoza, Bwana atawashika kwa mkono wake ulio hodari, mkono wake ulio shujaa. Anasema hata jua lipunge. Jua linapopunga, unaona hakuna nuru katika maisha yako, unaona shida, vivuli vinazidi kuwa virefu vya usiku. Bwana anasema kama hayara wanavyoangalia jua linapopunga, vivuli vinapozidi kuwa virefu, wameendelea kukimbia na kwenda kwenye sehemu zao. Anasema kwetu sisi watoto wa Bwana, jua linapopunga, tunapoona jua limepunga, vivuli vimezidi kuwa virefu, kama Warumi anavyosema kwamba usiku umeendelea sana, usiku umeendelea. Tunapoona vivuli vimezidi, usiku umeendelea. Anasema ndiyo wakati wa watoto wa Bwana kuamka, kumtafuta Bwana wao. Kama kuna sehemu ulikuwa umemwacha, kumtafuta Bwana wako na kusema, Bwana wangu, mtoto wako nimekuja tena. Anasema umrudie Bwana wako, mkimbilie Bwana wako, hujue huo ndio wakati wa kurudi nyumbani. Dunia tunayoishi siyo nyumbani. Yote haya yametokea, yote haya yanatupata, lengo na kusudi, Bwana akihitaji tukimbie turudi nyumbani. Lakini wengi wetu ndipo tunapokimbilia waganga, ndipo tunapokimbilia dunia, tukidhani dunia itatusaidia, tukidhani dunia itatuokoa. Tunazidiwa na ndege hayara, wao wanakimbia, wanaenda kwenye sehemu zao, wanarudi nyumbani, wanajua huko ndiko salama yao. Lakini sisi tulio watoto wa Bwana, bahati mbaya sana tunakimbia, tunaenda sehemu ambayo haitupasi. Mchana wa leo Bwana na Mungu wako anatamani sana hivyo vivuli na jua lililopunga. Bwana anatamani hurudi ufanye urafiki na yeye. Ndiye anayejua maisha yako ya hapa duniani. Ameendelea kuongea na watoto wake kila leo, wale ambao wameambatana naye kila sehemu, kila kituo. Bwana ameendelea kuwaonyesha mpaka wanapofika kwenye uvuli wa mauti. Bwana ameendelea kuongea nao, ameendelea kuambia, mwanangu, hapa utavuka, safari yako inaishia hapa. Tumetembea pamoja, tumeenda pamoja kwa muda mrefu. Lala, pumzika mpaka nitakaporudi tena kukuamsha. Katika makambi haya siwezi nikajua Lakini najua wengi wetu, baadhi yetu yumkini makambi yajayo tusiyaone. Bwana anajua kwamba wengine tutalala. Alituletea kambi hili ili aongee nasi, hatueleze, hatukumbushe, tuone namna tulivyomwacha. Wengine ni kwa sababu ya njia ilipozidi kuparuza, wengine njia ilipokuwa vizuri, maisha yalipokaa vizuri, barabara ikawa nzuri kabisa ya rami, tukamsahau Bwana, tukamwacha Bwana kwa sababu ya afya iliimarika, uchumi uliimarika, tulipata watoto, tulipata wenzi wa maisha, tukamsahau Bwana, tukafanya yoyote tuliyoweza kuyafanya. Pamoja na hayo yote, na wale ambao njia imeparuza, mambo mwanzoni yalikuwa vizuri na sasa yamekuwa ni mabaya, Bwana anasema anatamani atembee pamoja na wewe na anatamani aende na wewe popote. Yeye ni Mungu wako anayekujali, anayekuthamini na anayehitaji akuokoe. Kama tulivyoangalia kwa wiki nzima kwamba yeye ameandaa mafuta yake, anahitaji kuwapaka watoto wake mafuta mazuri, mafuta ya shangwe. Baada ya hapo ameandaa pambo, pambo la pekee, pambo la wokovu kwa ajili ya watoto wake. Bwana hatamani tupotee. Anatamani kama haya makambi tulivyokaa hivi, siku moja tukae kule nyumbani, mkutano mkubwa, Bwana mwenyewe akituhubiri, tukiimba nyimbo za ushindi, wimbo wa Musa na mwana kondoo, tukiendelea kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu tulimchagua kutembea naye popote katika maisha ya hapa duniani. Na kwa sababu hiyo na yeye atachagua hawa watoto wake kutembea nao popote katika sayari za hapa duniani, na hatimaye kutembea nao katika viunga vya nyumbani kule mbinguni. Anasema hataona haya kutembea na watoto wake, hataona aibu kuwatambulisha, maana na wao walipokuwa kwenye dunia, dunia iliyochafuka, dunia mbaya mbovu, hawakuona aibu kusema ni watumishi wa Bwana, hawakuona aibu kumtumikia Bwana, hawakuona aibu kuingia aibu yoyote ile, wala kutukanwa, kutendwa vibaya, kuumizwa, kuuawa. Walikuwa tayari. Njia iliposonga, njia ilipokuwa nzuri, ulipokuwa wakati wa tambalale, wakati wa kuteremka, wakati wa kupandisha, walisema Bwana, ili mradi umesema nipande na wewe, mimi nitapandisha. Ili mradi umesema nikushuka, nitashuka na wewe. Ili mradi umesema nitambalale, nitatembea na wewe popote, nitakuandama. Mchana wa leo tamani kuona wanaosema Bwana nisaidie, hata njia itakapoparuza niwe mwaminifu mbele zako. Hata njia itakapoonekana ni mbaya, inatisha, inatesa, nitakapoachwa na wengine wote, niambatane na wewe. Maana najua wewe ni Mungu mkuu, Mungu mweza, Mungu usiyeshindwa. Kama huyu upo mtu wa namna hiyo, asimame, anayefanya agano mchana wa leo na Bwana wake, kama Bwana alivyotuambia kwa muda wa wiki nzima, akatoa agizo, amri kwamba je, si yeye aliyetuamuru tuwe hodari na moyo wa ushujaa, tusiogope wala tusifadhaike, kwa kuwa yeye Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi kila tunakoenda. Ndiye Bwana anayehitaji sasa hutembee naye kama wenzako walivyosafiri, wazee wa zamani, mashujaa wa imani, walivyotembea, walivyosafiri. Njia iliposonga, wao walizidi kuimba, walizidi kumtukuza Bwana wao. Wengine tunajua zama zile za giza, zama za mateso, walivyoteswa, walivyotendwa vibaya, lakini walisimama imara, walikuwa waaminifu kwa Mungu wao, hawakuiacha barabara, hawakuiacha njia, hawakuchonga njia nyingine.